Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Ni desturi yangu kila ninapopata nafasi kuzungumza maneno machache. Naamini kwa maneno haya yanaweza yakawa ni msaada kwa baadhi ya watu wanaosumbuliwa na maradhi katika safari ya maisha yao. Kuna watu wanasumbuliwa na sukari, kuna watu wanasumbuliwa na kansa, kuna watu wanasumbuliwa na VVU, kuna watu wanasumbuliwa na moyo na mengineyo mengi sana. Na kila kukicha watu wanajaribu kutafuta suluhisho, ufumbuzi wa changamoto ya maradhi yanayowakabili kwenye safari yao ya maisha. Niko hapa kuwaambia ujio wa kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ndio jawabu suluhisho au ndio jawabu pekee katika kupambana kikamilifu na changamoto ya maradhi yanayowakabili baadhi ya watu. Tatizo ni moja tu, ni uelewa, kuamini ndio changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya watu. Na ni lazima ukutane na changamoto hizo. Kuna kundi litakuamini, kuna kundi litakupinga, kuna kundi litabaki halijui nini cha kufanya, kwa maana litabaki limeduaa. Huu ni utangulizi wangu mfupi katika siku ya leo. Nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache, nikaona nizungumze haya kwa sababu kila ninachozungumza kinakwenda YouTube na mitandao yote ya kijamii kwa dhamira ile ile tu ya kuchangia kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zetu kutoka kila kona katika mataifa, kila kona katika dunia. Leo T.R.Msigwa na marafiki kutoka Marekani, kutoka Uingereza, German, Sweden na mataifa mengi ya Kiarabu. Na hawa wanakuja baada ya kugundua wana changamoto ambazo zimekosa suluhisho. Leo katika taifa hili ambalo nipo, watu wengi wanasumbuliwa na kansa. Watu wengi naobahatika kuonana nao wanasumbuliwa na kansa. Lakini mbaya zaidi, sehemu ambazo tunatarajia kuwa tutapata suluhisho ndiko watu wanapokosa matumaini, ndio watu wanapokata tamaa. Taarifa nyingi ninazopokea katika taifa hili ni watu wanasumbuliwa na kansa na maradhi mengine ya moyo, presha na kadhalika. Kwetu sisi si changamoto hiyo. Kwetu sisi tuna uwezo madhubuti wa kulitatua hilo. Lakini kazi kubwa tuliokuwa nayo si kusema tunachojua, ni kuthibitisha kile tunachokisema kwa vitendo kuliko kuwa na maneno mengi zaidi. Hili ndio jambo muhimu ambalo tunakusudia kulifanya hapa na kuendelea kulifanya hapa, kwa sababu watu wengi wanapoteza tamaa na wanapoteza maisha kwa sababu dawa wanazopewa haziendani na uhalisia wa kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zetu wanaoishi katika mataifa haya. Nina muda mchache sana, lakini nimepata simu nyingi sana zinaonesha namna gani watu wanasumbuliwa na kansa ya shingo la kizazi, kansa ya ziwa, kansa ya koo. Kwangu mimi vitu hivi siwezi kuvisema sana, lakini kazi hii tunaweza tukaonesha uhodari wa kutatua changamoto hizi. Kinachonipa faraja, watu wengi waliobahatika kutumia dawa tuliyoitengeneza wamepata faraja ya kutosha na wanazungumza dawa ni nzuri, inasaidia sana. Ni matumaini yangu tutauteka mji huu kama tulivyoteka miji mingine ya kimataifa, kwa sababu mgonjwa anachotafuta ni kupata tafifu ya afya yake, ndio anachotafuta. Jana kuna kijana alinitembelea, ananiambia hali ya mzazi wake wa kike sio rafiki, Madaktari wanaamua kumwambia sasa mrudisheni nyumbani. Maana yake jitihada walizozichukua hazina tija ya kutosha. Kwetu sisi hata akiwa na stage 4, kwa uwezo wa Mungu kama uhai wake upo, atabaki salama na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Katika upande wa moyo, kama anaishi kwa kutegemea betri, kama yuko katika hatari ya kuwekewa betri, hakuna sababu ya kuhangaika. Tutaendelea kumzungumza mwakilishi wetu katika taifa hili ambaye atakuwa ni msaada mkubwa kwa ndugu zake wanaoishi katika taifa hili na mataifa mengine kupata tija ya kutosha kutoka kwenye 4A9 na 4A5. Kwa matatizo niliyoyasoma katika jiji hili, 4A5 ni suluhisho la kutosha, na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu ndani ya miezi 6 T.R.Msigwa atakuwa maarufu zaidi katika taifa hili kutokana na mchango wake mkubwa wa kutatua changamoto ya afya, kwa sababu watu wengi wa taifa hili wanapenda kuelezana uso kwa macho au taarifa zinakwenda kwa haraka zaidi. Taarifa za 4A5 zitasambaa kwa kasi kubwa kutokana na watu watakaopata tija ya kutosha kwa muda mfupi. Watu wanakwenda Irani, watu wanakwenda India, watu wanakwenda mataifa tofauti, lakini naamini kwa uzoefu wangu, kwa umakini wangu, kwa picha niliyoipata, ni matumaini makubwa sana ndugu zangu wanaoishi katika taifa hili watapata tija ya kutosha na tutaiteka pasipo shaka yoyote ile. Ninajiamini na ninajua kwa sababu mwalimu wangu alikuwa ni mtaalamu wa vita, aliwahi kuniambia askari makini ni yule anayesikiliza kwa utulivu silaha ya adui yake, akijua anatumia silaha gani, utafuta silaha madhubuti, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Hatuko hapa kwa niaba ya kushindwa, tuko hapa kwa niaba ya kushinda. Hii ni nukta muhimu ambayo nimeamua kuizungumza katika siku ya leo nikiwa katika taifa hili. Ni matumaini yangu mwakilishi wetu atafanya kazi kwa uadilifu kwa mujibu wa sheria za taifa lake, kuhakikisha anawasaidia ndugu zake na jina la T.R.Msigwa likipenya kwa kila raia wa taifa hili na kupata tija ya kutosha na kuacha kwenda katika mataifa mengine kutafuta suluhisho. Ninajua kuna wataanza kubeza, kuna watu waanza kujiuliza, lakini wote hawa mwisho wao na kimbilio lao ni T.R.Msigwa. Nina uzoefu wa mapambano, nina uvumilivu, ni mtaalamu mzuri sana wa kupanga mikakati na kupata ushindi. Hakuna sehemu ambapo tulikwenda tukakosa ushindi. Katika mataifa yote ninayotembea tunapata ushindi. Ni mvumilivu na ni msikivu, husoma picha ya haraka ya sehemu husika na kuitafutia suluhisho la kutosha. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika safari yangu ya mazungumzo yangu ya leo katika taifa hili. Nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu ya leo, T.R.Msigwa, Mungu akiniwezesha, naomba Mungu anijalie tarehe 28 mwezi huu nitawasili katika jiji la Dar es Salaam, na tutaendelea na harakati zetu za kupambana na maradhi kwa kuonesha kile tulichofanya kuliko kusema tunachojua. Ndio jambo muhimu lililokuwa mbele yetu kwa sasa. Hatuna jambo muhimu zaidi ya hilo, kuhakikisha tunathibitisha tulichofanya kwa kuondolea watu uvivu wa kufikiri, kwa kuwarejeshea watu matumaini mapya, kwa kuwaondolea kigugumizi watu wanaoamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni jambo muhimu sana ambalo tunakwenda kulikamilisha.
Tena pasipo kutumia nguvu zaidi ya kusema ukiwa positive utakuwa negative. Ni kuonesha tu ushuhuda. Mtu alikuwa positive, bahati nzuri, kwa mfano leo nimerusha kipimo cha dakika chache sana YouTube. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utapata video hizo. Mtu huyu ni Mkenya, yuko katika taifa la Kenya. Alinitafuta YouTube akaniomba tumsaidie, tukamsaidia. Leo niko katika taifa la Kiarabu, amenitumia klipu yake. Nimemwomba na nawaomba wengine wote, ni vizuri watume klipu ya dakika 20 au dakika 15, mwanzo anavyojipima na mwisho wa kipimo, pasipo kuzungumza chochote, kwa sababu hatupendi kutoa siri ya mgonjwa. Wengi wanatamani na wananambia, T.R.Msigwa, tutoe ushuhuda. Jambo hilo mimi silifurahii, kwa sababu naamini ukimstiri mtu Mungu atakustiri. Ndio jambo muhimu sana ambalo napenda kulifanya. Mungu akitaka ujulikane, utajulikana tu, kwa sababu kazi yako ndiyo inayokutangaza. Waswahili wana msemo wao, kizuri chajiuza. No, kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Kunaamini kazi nzuri inofanyika ndiyo taswira pana itakayoenea kwenye kila kona katika dunia hii. Nimefika kwenye taifa hili, asilimia ya watu wote waliohudumiwa na mwakilishi wetu nilobahatika kuonana nao, wote wanasema T.R.Msigwa dawa ni safi. Jambo hili ni jambo zuri, jambo zuri sana, na ni faraja kubwa sana kwangu kuona Mtanzania anafanya kazi hiyo. Wajibu wangu, namaliza mazungumzo yangu sio marefu sana, wajibu wangu ni kuhakikisha tunaifanya Dar es Salaam kuwa ni kimbilio la baadhi ya watu walioshindwa kupata jawabu kutoka kwenye mataifa yao, wanakuja kutafuta suluhisho kutoka kwenye kliniki yetu inayotambulika kama 4A9 Africa Trust. Hili ndio jambo muhimu ambalo tunakusudia. Nukta yangu nyingine ambayo ni fupi zaidi, nimeambiwa na wagonjwa wangu na marafiki zangu, T.R.Msigwa, siku hizi kuna watu wanatibu kwa njia ya nyuki, kuna watu wanatibu kwa njia hizi. Si ningependa kuyazungumzia hayo, ni mengi sana yanafanyika. Nimesikia kuna watu walikuwa wanakunywa mkojo wa punda. Nimesikia watu walikuwa wanakunywa wanapasua mbuzi, wanachukua ule uchafu kwenye utumbo, wanachemsha, wanakunywa. Nimesikia vitu vingi watu wanafanya, ndio uwezo wao wa kufikiri ulioishia hapo. Si wajibu wangu kuwakosoa wala kuelimisha. Sifa ya Mungu kila mtu kumpa upeo wake na uelewa wake katika kutatua changamoto za maisha katika swala la afya. Wajibu wangu ni kuwaeleza binadamu wenzangu kokote duniani kile ninachokijua, kile nilichofanya. Itabaki kwa muhusika mwenyewe kuchagua njia ipi ya kupita, nani aende wapi kwa wakati upi na kwa nani, kwa faida gani. Hili ni swala lake. Kazi yangu ni kueleza ukweli binadamu wenzangu kuwa tumeweza, na kueleza njia tuliotumia kufikia sehemu tunasema tumeweza. Tunafahamu kuna watoto tuunga mkono, tunafahamu kuna baadhi ya watu hawatotuunga mkono. Kitu chochote duniani hakikosi makundi. Kuna watakaye kupenda na kuna watakaye kuchukia. Lakini wajibu wako, fanya kazi kwa uadilifu na umakini wa hali ya juu. Ndio silaha pekee itolinda heshima yako na utu wako na kufikisha katika lengo unalokusudia. Lengo tunalokusudia ni kulifanya taifa letu kuwa ni sehemu maarufu Katika kutafuta suluhisho la afya kutokana na maradhi sukari, kansa aina yote ile ya koo, ya titi, ya shingo la kizazi, kansa ya utumbo na kadhalika, hususan kansa, moyo, pressure, moyo umepanuka na kadhalika. Suluhisho litakuwa hilo. VVU ndo usiseme, huko ndo tulishamaliza kabisa, sina shaka yoyote ile. Ninafahamu kuna watu wanaamini ni swala haliwezekani na halipo. Hatuwezi kubishana na mtazamo wa mtu, uelewa wa mtu. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake. Kazi yetu ni kuthibitisha tunachojua kwa kuwasaidia watu kwa vitendo, si kwa maneno. Ndio kazi iliyokuwa mbele yangu. Niwaalike kwa mara nyingine tena, suluhisho ya changamoto ya maradhi uliokuwa nayo ni kliniki inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Ndio suluhisho la changamoto mengi sana, na sisi hatuna miujiza. Miujiza unaweza ukaenda kwa watu wanaojiita manabii na viongozi wengine kwa mujibu wa taaluma zao na imani zao. Sisi tunafanya kazi kwa taaluma, si kwa miujiza. Suluhisho la changamoto hiyo ni 4A9, 4A5 na kadhalika. Nimemaliza shughuli yangu muhimu katika taifa hili la kusoma vizuri changamoto zinazowakabili watu. Naamini muda si mrefu T.R.Msigwa atakuwa maarufu sana katika taifa hili kutokana na changamoto zinazowakabili watu waliokuwa ndani ya taifa hili. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya na nimpongeze kwa dhati mwakilishi wetu kwa ukarimu aliokuwa nao kwa kuwahudumia ndugu zake waliokuwa ndani ya taifa lake. Anajitolea kwa kiasi kikubwa muda wake, kipato chake kuhakikisha anawasaidia kwa sababu ameona. Amefanya research baada ya mwaka kabla hajaniona, akiwanunulia dawa ndugu zake wanaoishi katika taifa lake, wenye changamoto za sukari, walikuwa wanatoka majipu, walikuwa na hali tofauti tofauti, hata vijana wadogo waliopata maambukizi aliwahudumia kwa uadilifu mkubwa. Nami nimewaona, nimefarijika, wamepata tija ya kutosha. Wajibu wangu ni kuendelea kumweleza, kumuonesha njia ipi bora ya kupita, afate sheria za taifa lake kwa faida yake na kwa faida ya raia wa taifa lake. Nimalize mazungumzo yangu machache mafupi katika siku ya leo. Watu wengi wananiuliza, T.R.Msigwa unarudi lini? T.R.Msigwa unarudi lini? Mimi huwa sifichi safari zangu. Huwa sisemi tunaondoka muda gani, lakini nitakuwa sehemu fulani huwa naweka wazi, kwa sababu naamini anaonilinda ni Mungu, na ninajua kabisa binadamu hatuna jicho jema kwa watu, hasa wenye matunda. Na ukiona unashambuliwa hujua una neema, na neema lazima watu wakupige mawe. Lakini ukimtegemea Mungu kwa umakini, kwa dhati, na maanisha hiyo, Mwenyezi Mungu hatakutupa mkono, utapata mafanikio mazuri zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhakikisha tuna suluhisho la kutosha katika swala la kansa, katika swala la sukari, HIV, moyo na kadhalika. Kwa haya hatubabaishi, hatubahatishi. Tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya. Audio hii nitaituma kwenye WhatsApp, namba zangu za WhatsApp, pasipo kumlenga mtu. Najua kuna wengine watapenda, kuna wengine hawatopenda kwa sababu mbalimbali, huenda bando na kadhalika. Lakini ni ujumbe muhimu kwao au kwa ndugu zao.
Na wewe ukipata ujumbe huu usikae nao, watumie watu wengine ili waweze kunufaika na ujumbe huu. Tutaupeleka YouTube, Facebook na kadhalika. Lengo ni kuwajulisha binadamu wenzetu kuna suluhisho. Tusiwe wavivu wa kufikiri, tusiwe watu wa kukata tamaa, tuwe watu wa kujipanga upya na kufanya kila linalowezekana kwa kumtegemea Mungu kufikia katika malengo tunayokusudia. Mimi naamini na ni kawaida yangu, kila napofika mwezi wa Ramadhani huwa tunatoa punguzo la 50%. Lakini baada ya Ramadhani nitaonesha kipaji nilichokuwa nacho katika kutatua changamoto zinazowakabili watu katika masuala hayo. Na ninaamini kwa muda mfupi katika matatizo ya moyo, sukari, kansa na kadhalika, binadamu wenzangu wanaoishi katika taifa langu watakuwa na amani ya kutosha na faraja ya kutosha pasipo shaka yoyote ile, kama ninavyoonyesha kwenye YouTube. Sipati muda wa kupandisha vipindi vingi na kuendelea kufafanua kwa kina faida ya 4A5 na 4A9 katika mwili wa watu kutumia website yetu inayotambulika kama www.trmsigwatv.com. Lakini naamini nikifika nyumbani salama, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah nitafika salama. Kazi hiyo itaanza mara moja na tija itaonekana. Nimebadilisha mtazamo wa Tanzania wengi ndani na nje kwa kuonesha uhalisia wa kile tunachofanya kwa ushahidi wa kutosha, wa kukusanya maoni na kadhalika, lengo kumpa faraja binadamu na kumuondolea dhiki ya maradhi. Ujumbe huu narudia tena, nitautuma kwa namba zote za WhatsApp pasipo kumlenga mtu. Lengo ni kufikisha dhamira yetu kwa watu. Tunajua kuna wanaopenda, tunajua kuna wanaochukia, lakini dhamira ni kuleta taafifu ya afya ya ndugu zetu waliokuwa kila kona ya taifa, ya mataifa, ili waweze kupata kujua kuna kliniki nzuri na yenye tija zaidi kutatua matatizo ya watu. Nimalize kauli, nimesema namaliza mazungumzo yangu ya leo kwa kuishia hapa. Lakini nimevaa fulana hii haimaanishi mimi ni mtu wa timu fulani, hapana, wala sihusiki na timu hiyo. Nimevaa kama nguo ya kawaida na nimeamua kuzungumza haya kwa niaba ya kufikisha meseji yangu kwa binadamu wenzangu katika mitandao yote, na taarifa itaenea kwa watu wote. Mungu ibariki Afrika. TRMC.